Najua kuhusu maombi mna definition nyingi, kwa sababu kati ya topic ambazo zimefundishwa na zinafundishwa hata mikutano mingi sehemu nyingi ni maombi. Yaani najua moja kati ya definition ambayo utakuwa nayo ni kwamba maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na wanadamu. Sasa sio hiyo tu, ziko nyingi. Kwa nataka ukae chini utulizane, usikilize. Na kila definition sinapimwa na neno kwamba ni kweli kwa mjibu wa neno au tumeingizwa chaka. Sasa somo hili linalenga kuachieve malengo kama matano. Lengo la kwanza ni kumsaidia kila mtu aliyeokoka ajue maana ya maombi. Maombi ni nini? Kwa sababu huwezi kufaidika na kitu usichokijua. Lengo la kwanza la somo hili ni kumsaidia kila mwana ABC na asiyekuwa ABC anayefuatilia huduma hii ambaye Mungu amemfanya kutuamini na kutupa moyo wake ajue maombi ni nini. Hilo ndo lengo la kwanza, kwa sababu huwezi kufaidika na kitu usichokijua. Watu wanasema usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Mtu anayefanikiwa hapa duniani ni mtu ambaye anatafuta siri zilizojificha. Mtu anayefanikiwa duniani, ukiona mtu yote amefanikiwa, anajua kitu fulani ambacho ambao hawajafanikiwa hawajui. Simple. Yaani wala usihangaike ukasema ana mganga mkali, ana mchungaji wa hatari. Hiyo ni nyongeza, hiyo ni kuongeza energy, ni kuongezea tu nishati au kasi au nguvu. Lakini ukweli ni kwamba hatua ya kwanza ya kufanikiwa ni kujua chochote ambacho wengine hawajui. Ukishajua ambacho wengine hawajui, tayari wewe uko mbele yao. Kwa mfano, Daudi alijua kwamba jiwe la kumua Goliath lipo tangu day one, liko pale pale wanalikanyaga. Yeye alipofika, unafikiri alihangaika? Hata walipojaribu kumpa silaha wanazotumia wao alizikataa. Alafu Biblia inasema akachapa mbio. Wakati anachapa mbio, anajua eneo fulani kuna mawe Mungu aliyaweka kabla ya msingi ya ulimwengu kuumbwa kwa ajili ya kumua Goliath. Mungu analeta majibu kwenye uwanja wa vita. Watu wengi wanachofanya kosa, wanaangalia adui, hawaangalii majibu kwenye uwanja wa vita. Yaani kila mahali ambako utajikuta una vita, hapo hapo tayari kuna jibu. Ndio utaratibu wa Mungu, nitakuonesha kwa nini. Kila mahali utakapojikuta kwenye uwanja wa vita unapitia chochote, wala usihangaike, jibu liko hapo. Mfano wa kwanza ni huo, wakati wanahangaika na Goliath siku 40, jibu la kumuua lilikuwa pale pale. Daudi lile jiwe lilomuua Goliath hakutoka nalo nyumbani, aliliokota pale. Utajisomea mwenyewe. Ndio kifo cha Goliath. Angekuwa mfalme, angeheshimiwa kama Daudi, angekuwa mkubwa kama Daudi. Manake kumbe Mungu hana upendeleo. Ukiona mtu kainuliwa au kapanda juu, wala usimuonee gere, amejua ambacho wewe ungeweza kujua ila ukutaka kujua. Yaani ukimwona mtu yote yuko juu, ngazi aliyotumia kupanda hata wewe ungeweza kuiona na ukapanda kabla yake. Sema ukutaka. Wewe ulianza kusema unajua nilishia la saba, unajua wazazi wangu walishindwa kunilipia ada, ningemaliza chuo mimi. Dunia ingenielewa. Nani amekwambia chuo kinawapa watu mafanikio? Kuna maprofesa wanajikojorea mtaroni kule. Kuna viprofesa kizee kinarara na watu wenye umri wa wajukuu zake. Hakuna chochote. Mtu anamaliza na stafu hajawahi kujenga nyumba moja ya kawaida. Wakati kuna mwalimu wa shule ya msingi kijijini alihamishwa kutoka mkoani akapangiwa kijijini, amejenga huko, ana gari, ana nyumba, ana mashamba kwa laki 3 kwa mwezi. Naongea na mtu. Kwa shida sio usichokuwa nacho, shida ni macho ya kuona majibu ambayo Mungu ameshaweka kwenye uwanja wa vita. Usiseme mimi najua, jitahidi kujua. Mambo ya kujua ni mengi. Ndio maana mimi kama mimi nakusisitiza kusoma vitabu, nakusisitiza kuangalia video za watumishi wengine wa Mungu. Kwa nini nisiwe mchungu nikasema nisikilize mimi, yani mimi nikasomage peke yangu ile summary niliyopata, kama nimekuibia nikuletee hicho kidogo. Kwani nashindwa? Zamani nimewahi kusikia kwamba kulikuwa na watumishi wa Mungu wanaweza kuweka screen, asipokuwepo mnasikiliza audio yake, mnasikiliza kanda. Yaani aamini mtu mwingine anaweza akawa na kitu na akwambie anapataga wapi. Sasa hizo ni zama za zamani, ni zama za ujinga. Mungu alijifanya kama azioni. Lakini sasa anawaita watu wote wawe na maarifa, kwa sababu wenye haki wataokolewa kwa maarifa. Mithali 11:9. Maarifa ndio yanayookoa mtu, sio maombi, sio mifungo. Unaweza ukafunga mpaka ukafa. Kuna watu wanafia mlimani wanaomba. Kuna watu wanapata vidonda vya tumbo baada ya shida. Sio maombi, shida ni unajua. Yaani kwa lugha nyepesi, mifungo, maombi sio mbadala wa maarifa. Mfungo au maombi sio mbadala wa nini? Sasa Ajiri wakati anamkimbiza nani Ishmaeli, wamefukuzwa na Sara, si unakumbuka? Alipewa maji kwenye kibuyu au kiriba, kinaitwa kiriba. Kwa hiyo akaondoka, lakini pia na mikate. Wakiwa njiani maji yakaisha, na yameisha jangwani. Kurudi walikotoka ni mbali sana na wanakokwenda ni mbali sana, yani kwa katikati, in the middle of nowhere. Kuna sehemu inaitwa in the middle of nowhere, yani maanake ukiangalia ulikotoka uoni uwezekano wa kurudi, ukiangalia unapokwenda ndo uelewi kabisa. Sasa upo katikati.
Ndo unaimba kale kawimbo, akili zangu zimefika mwisho, inua nafsi yangu Yesu, inua nafsi yangu Baba. Umewahi kasikia ka nyimbo eh? Huyo ni mtu amefika katikati, ujui uende unakokwenda au urudi ulikotoka, yaani huna pa kwenda, kokote utakakwenda unakufa.